Anaweza kuwa mwizi wa zaka, huwa inategemea. Hiyo inatokana na kanuni ya Mungu mwenyewe, yaani hiyo sio mwanadamu. Mungu wakati mwingine anaweza kumwacha mtu huyu akaendelea kufanya mambo yake na akapata ustawi, na mkamuona anaendelea na mkamuona ana baraka, lakini Mungu anachokwenda kukifanya wakati mwingine anakwenda anaushika uzao wake. Maana yake ni nini? Mungu anamkosesha kivuli katika maisha yake atakapozeeka. Hata kuwa na mtoto mwenye kitu mikononi, maana ile laana imeshuka moja kwa moja kwa watoto. Na ili watoto hawa wawe salama, na wao mpaka waokoke. Lakini kama tu watu wanaokoka tu kwamba wanakuwa tu na kanisa letu lile, Yesu amekaa ndege ndege, hiyo laana lazima itamkamata na itamwendesha. Hana kitu atafanikiwa, atahangaika miaka na miaka. Kwa sababu kibibilia Mungu anasema hivi, atapatiliza uzao wako kuanzia uzao wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka wa nne. Kwa hiyo ina maana kwamba laana inayotoka kwa baba inatembea katika nzao nne. Sasa hizo nzao kama hawatatokea humu watu wenye kumwamini Yesu kuwa Bwana Mwokozi katika maisha yake, ina maana nzao hizo zote zitaingia kwenye laana iliyofanywa na huyo baba. Unajua gharama zilizopo katika mwendo wa imani sio vyepesi kama vile watu wanavyonani. Wewe wakati mimi nakwambia hivi, wewe utaona tu kadiri unavyofanya mambo ya tofauti. Kwa mfano unachukua zaka ambayo sio sahihi, umepata 2000, ungeleta shilingi mia ngapi? 200, si ndio jamani? Wewe unaleta shilingi 100. Na Mungu yeye hana maneno, wala Mungu hawezi kusema, lakini inakataliwa tangu unapoiweka hapa, inakataliwa. Na kadiri baraka inapoomba ndipo inakuwa laana kwako. Na akiamua aifungulie kwako, hakuna kitu utakachofanikiwa. Utafanya mambo mengi, utapokea vingi, lakini hakuna kitu utakachofanya. Huyu ndio Mungu. Kwa hiyo ni wasii watumishi wa Mungu, mjue kwamba kumbe swala la kutoa zaka sio swala la mzaha. Sio kama uonavyo wewe kwamba sasa ngoja nitachukua hizi 500 nitapeleka. Ngoja nitachukua 2000 nitapeleka. Ngoja nitachukua 100,000 nitapeleka. Wakati Mungu amekubariki, labda ulipata milioni 7. Ulipata milioni 7. Badala ya kupeleka 700,000 unapeleka 300,000, unapeleka 200,000. Sababu hakuna kujua, ila Mungu amekuona. Kwa hiyo kile unachokifanya ni siri kwa wanadamu, si kwa Mungu. Kwa Mungu huwa tuko wazi. Kuanzia, kwa sababu Mungu si ndio anakupa, kwanza anajua amekupa ngapi. Mungu ndio anajua. Ila wewe sasa unakuwa mwerevu kuliko Mungu. Unakata. Ukikata Mungu anasema wewe ni mwizi. Mbingu huna. Utakuwepo duniani, utacheza sana hiyo haya mapambio, utacheza nyimbo, utaimba, kuongoza utaongoza. Mungu yeye hana haraka. Hana haraka kabisa. Hata kama ni mzee wa kanisa utaendelea kuwa mzee wa kanisa. Hata kama ni mchungaji utaendelea kuwa mchungaji, lakini hakuna mbingu. Mimi nakwambia hakuna mbingu. Yaani kama mimi ndio mchungaji nafanya hivi vituko, maana yake ni kama vile kibao kinawaambia watu njia, ukitaka kwenda Makoko pita hii, unakwenda Makoko ziwani pita hii. Kibao siku moja kitaenda mbinguni. Kuna siri kubwa katika kweli ya Mungu. Umepewa pesa, hata mwanafunzi ukipewa pesa ya pocket money, hiyo itolee zaka. Lakini ukiwaambia hii hela lipa karo, usiende ukatoa hela ya karo ukatoa zaka. Umepewa hela ya nauli, usitoe hela ya nauli ukaitolea zaka. Japo amekupa baba yako hela cash mkononi mwako kwamba hii ni hela ya nauli, hii kata nauli, hii hapa ni ya karo, hii hapa ni pocket money. Chukua pocket money, tolea fungu la 10. Ile usitoe. Tuko pamoja?
Umepewa hela. Kuna wanaume wengine wanatoa hela, wanajua debe la unga shilingi ngapi, kilo shilingi ngapi. Anakupa debe hela ya kununua unga. Unakwenda unatoa zaka, alafu unaenda unanunua kilo ndogo. Utagombana na mume wako bure. We beba, nenda ununue unga. Tuko pamoja jamani? Nunua unga. Umeambia chukua hela hii nenda ununue kilo ya nyama. Inajulikana kilo ya nyama kilo moja shilingi 6,000, sina 500. 7,000 kamili. Haya, amekupa shilingi 7,000. Nenda leo tunataka kula nyama. Unaenda kuleta robo tatu kilo. Acha hiyo. Kwamba mimi naona nimtolee Mungu. Huyu baba hataki tumtolee Mungu. Hapana, wewe achana naye. Siku akikupa hela kwamba hiyo ninakupa hela yako, itolee hiyo. Yesu bado hajaelewa. Yeye ni kipofu. Tuko pamoja? Kwa wale mnaopewa. Kwa wale wasiopewa, kwa kuwa umeokoka, simama na Mungu umtolee fungu la 10 la mapato yako. Kama pengine unafanya kazi au unafanya biashara, toa kulingana na jinsi ambavyo Mungu anakubariki. Hata kama atapiga kelele. Unanielewa? Kuogopa wanadamu kunaleta mtego. Wewe toa kama mwana Mungu amekuokoa wewe, Mungu nakushukuru. Ukiona makelele yamezidi, mwambie Mungu zungumza na mtumishi wako. Utashangaa kinywa chote kitaharibika. Yaani kwa maana kitanyamaa. Kelele zitakoma zenyewe tu bila hata kumsemea maneno mengi. Lakini ukaambiwa kwa nini unatoa hela? Kwa nini unatoa hela unapeleka fungu la 10? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kama anataka kuelewa, wakati anapiga makelele usimueleze. Msubiri kwanza atakapopata amani. Si unajua kuna wakati mzuri jamani? Wa mama si mnajua? Si kuna wakati mzuri. Wakati ametulia, anaweza akacheka. Hapo hapo mwambie. Lakini ukiona anaanza we mwache tu. Anayomba yomba na yomba yomba na yomba yomba. Siku ya amani ipo. We isubiri siku ya nini? Ya amani. Akishapata amani sasa, baba fulani, unajua Mungu alivyo. Unakuja kwenye maandiko sasa. Usiseme tu wewe mwenyewe peke yako. Unasema mimi nimemwamini Yesu, lakini maandiko kitabu cha Malaki hiyo sura ya ngapi? Sura ya 3 anasema wanadamu wanamuibia Mungu. Wanadamu mnamuibia Mungu kwa namna gani? Nyinyi mnauliza tunakuibia kwa namna gani? Mnaniibia zaka na sadaka. Kwa hiyo baba fulani, mimi nisipotoa zaka ninakuwa mwizi, mbinguni siendi. Alafu nitaleta laana kwa watoto. Baba, unaitaka laana kwenye nyumba? Sasa laana gani hiyo bwana? Laana gani? Laana gani hiyo? Alafu nampiga piga na mgongoni. Unaona anaanza kucheka mwenyewe tu. Umemaliza kesi.